Umekolea katika eneo la Yatta baada ya kundi la walimu kuandamana wakitaka kuvunjwa kwa ofisi ya tawi la Yatta la muungano wa walimu wa vyuo vya upili na kadri KUPPET na kufanyika mara moja kwa uchaguzi mpya. Walimu hao waliokusanyika nje ya afisi za tawi hilo walimshutumu katibu mtendaji wa tawi Kasimba Ngoi kwa kuendelea kushikilia wadhifa huo kinyume cha sheria na kufaidika na fedha za chama, ilhali kwa madai yao hastahili tena kuwa mwanachama kwa mujibu wa katiba ya chama.
Person who was the only competitor was Michael Kasimba Ngui, who is not a teacher, is a resignee, and we feel like we have been misused for too long.
Elections which were held on 24th, the teachers were not satisfied with the way they were conducted, because one of the candidates who was to be the executive secretary was denied to vie for the post.
Ni ombi letu uongozi wa KNUT wa national level utupe haki yetu, tupewe nafasi ya kufanya uchaguzi tena, ama anayeshikilia afisi kwa sasa Michael Kasimba Ngui aondoke, tupate uongozi wa Richard Kitaka.